Yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mikocheni A jijini Dar es Salaam wameliomba Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC kwenda katika maeneo hayo ili kujionea namna baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wanavyotiririsha maji ya chooni kwenye mifereji ya kupitishia maji ya mvua. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema vitendo hivyo sasa vimekuwa ni jambo la kawaida katika eneo hilo, huku wahusika wakiwa hawaogopi kuchukuliwa hatua na kuendelea kutiririsha maji hayo ambayo ni hatari kwa usalama wa afya za wakazi wa maeneo hayo.
Awali ya yote, serikali ilipanga kwamba miundombinu inayopitishwa ni kwa ajili ya mabomba ya maji taka upande wa majumbani. Imekuwa tofauti sasa hivi, viwanda hakupiga mahesabu ya viwanda kwa miaka ya nyuma. Sasa hivi viwanda vingi vimefunguliwa katika system ya miundombinu ya mabomba taka ya maji ya majumbani.
Sisi tunaomba serikali tusaidie kama kitu kama hiki
Labda mnadhurika kivipi?
kiafya. Unajua tena watu wana biashara, wanakaa hapa, wanauza maduka, unakuta mifereji inapitisha maji machafu. Alafu kiafya tunazulika sana. Kwa ujumla yani kiafya hatuko mazingira mazuri.
Tatizo ni watu wenyewe na wanatuletea hasara sisi wenyewe wakazi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mtu anakuwa anakwepa gharama za gari kuja kunyonya kwake, kisha kwenda gari kwenda kumwaga mahali panapotakiwa. Kwa hiyo mtu mbadala yake anaona bora irahisishe, atafute njia yoyote, alternative way yoyote ambayo atamwaga humu ili ile gharama ya yeye kwenda kumwaga katika sehemu husika aikwepe.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha siku ya utalii duniani inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 27 mwezi wa 9, asasi ya Umoja wa Mataifa ya Vijana nchini Tanzania ya YUNA kwa kushirikiana na wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali vya ndani na nje ya nchi watapanda mlima wa Kilimanjaro kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani kwa vijana. Wakizungumza na Kurasa leo, wawakilishi wa asasi hiyo kutoka Tanzania wamesema lengo la kuadhimisha siku hiyo kwa kupanda mlima Kilimanjaro ni pamoja na kuhamasisha vijana hao kutambua fursa za ajira zilizopo katika sekta ya utalii hapa nchini.
Sisi kama YUNA au kama asasi ya Umoja wa Mataifa ya Vijana Tanzania tumeona ya kwamba kuna haja ya sisi kuingilia kati na kuwavuta vijana hawa na watu tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti katika sekta ya utalii, serikali, makampuni tofauti tofauti, TANAPA, TTB, katika kuadhimisha siku hii na kuwaleta vijana na kuwaonyesha jinsi gani wanavyoweza kushiriki katika kuadhimisha siku ya utalii duniani na kuingia kwenye sekta ya utalii kwa ajili ya kuongeza kipato cha taifa.
Na kupitia siku hii ya utalii hatutofanya tu utalii, bali tutakuwa tunawaelezea vijana juu ya fursa mbalimbali kuhusiana na utalii, kama kujiajiri wenyewe kupitia utalii, kama wanaweza kawa maporters wanaofanya kazi kule kwenye mlima, wanaweza wakawa wanafanya biashara mbalimbali ambazo zinaweza zikawavutia wale watu ambao wanatoka nchi za nje kuja kuangalia, kuja kununua. Kwa hiyo hicho kitu kitawapelekea wenyewe kujiinua kwa namna moja au nyingine katika maisha yao au katika nyanja ya uchumi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Tigo leo imekabidhi zawadi za pikipiki na runinga kwa washindi 8 walioshiriki promosheni ya nunua simu aina ya Tecno C1 na Tecno R6 ili mteja aweze kujishindia zawadi hizo. Akiongea wakati wa kukabidhi zawadi hizo, meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amewataka wateja wa Tigo na wale ambao si wa Tigo kushiriki kwa kununua simu hizo ili nao waweze kujishindia.
Leo tuna washindi 8, wanne wakiwa ni wa pikipiki au maarufu bodaboda, na wengine wanne wakiwa ni washindi wa TV aina ya TV za kisasa kabisa ambazo ni za flat.
Nilipigiwa simu, nilikuwa Iringa, nikaambiwa kwamba umeshinda pikipiki. Ikabidi niache kazi zangu Iringa nirudi. Nikarudi Dar es Salaam, nimekaa, nilipoona Jumatatu imefika, nikauliza, nikapiga tena simu. Nikaambia bwana, niliambiwa hivi, inakuwaje? Nikaambiwa usiwe na wasiwasi, ipo. Kwani uko wapi? Nikaambia nilikuwa Iringa, nimerudi, lakini nimeacha kazi kule ambazo nilikuwa nazifanya. Kaniambia bwana ipo. Nikamwambia basi, ikabidi nivumilie. Nimekaa nimevumilia. Leo asubuhi saa mbili hivi nimetoka kuoga, napigiwa simu, bwana, natakiwa saa 4 ufike hapa hapa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.